Sisi tumeona hata mechi ya Barcelona Monaco, nana nilikuwa nawaza kama Monaco itampiga Barcelona.
Ah, ilikuwa
Cha pili, tunacheza na timu nzuri, sio timu kubwa. Timu kubwa Tanzania ni Simba, iko kwenye orodha tasimu.
Ha?
Yaani rudia hapo, timu kubwa Tanzania.
Hebu rudia vizuri.
Sisi tunacheza na timu nzuri, hapana timu kubwa.
Yaani mnacheza na timu nzuri lakini sio timu kubwa.
Timu kubwa iko kwenye tasimu ya timu bora 10 inaitwa Simba Football Club.
Ya Tanzania.
Kwa maana ngoja, ngoja Asene, twende taratibu.
Yes.
Mnacheza na timu nzuri ila sio timu kubwa.
Sio timu kubwa. Tumesema sisi tunalingana na timu ya Young Africans. Wako na CECAFA, tuko na CECAFA.
Hapo
Wako na championship ya mwaka jana, tuko na championship ya mwaka jana. Wanasherehekea wenye wamefanya mwaka jana ya kucheza final ya shirikisho la Afrika, na sisi tumesherehekea miaka 32 kadhaa.
Ehe.
Mwaka 1992.
Naam, huyo ni Asane Busuti, ni semaji la klabu ya Vital'O. Kama ulivyomsikia kwa dakika chache amezungumza kile ambacho yeye alikizungumza. Waswahili husema ukimuona kuku kwa mganga iliyomponza ni rangi yake. Katika hili sisi wote tunasimama na klabu ya Young Africans kwa sababu katika michuano ya CAF Champions League ama CAF Confederation Cup tunasapoti timu zetu za Tanzania. Kwa hiyo nipo naye hapa David Pasco ama Friji Bovu atuambie, maana yeye ndo alikuwa naye leo siku nzima akipiga stori mbalimbali. Anasema nini huyo semaji la Vital'O? Lakini kwa kuangalia timu ya Young Africans na maneno ya huyo msemaji ambaye anajinadi kwamba watawafunga Young Africans, wasipowafunga atajiuzulu, nini ambacho kipo ama nini ambacho kinamfanya yeye ajiamini? Mimi naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Lakini kabla hatujaanza na chochote kile, acha tushukuru kwa sababu wapo watu ambao wanatupa sisi nguvu, nao si wengine ni Tanice Pool Table. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana pale Mabibo Hostel, lakini namba zao za simu ni hizo hapo chini, wasiliana nao ili nawe upate pool table, kama utaweka kwenye biashara yako ama utaweka nyumbani ama popote pale ambapo utaweka, basi itakuwa bien bien. Friji Bovu, kwema?
Aserebu Suti, nilikuwa naye siku nzima bwana.
Ulikuwa naye Mwamba anaongea
Nimecheka sana. Nimecheka sana.
hajiamini nini?
Yule anajiamini of course kwa sababu yeye ni miongoni mwa wasemaji ambao wamedumu kwa muda mrefu sana ndani ya Vital'O, na ni kwamba ukijaribu kuangalia ameingia katika idara hii ya habari katika usemaji pale Vital'O, amefanya kazi tangu akiwa na umri wa miaka 15.
No.
Tangu akiwa miaka 15.
Hivi kabla kwanza yale anayosema ni ukweli au mengine tu?
Ukisikiliza kwa makini utagundua kwamba anajivunia timu yake kwa sababu amemaliza kwenye msimamo msimu uliopita kwenye ligi ya Burundi pale wakiwa wanaongoza, tena wakiwa wanaongoza kwa points nyingi sana. Zaidi ya pointi 70 na kitu, wakiwa wamewaacha watu chini huku, wanaomfuatia wako mbali sana. So kwake yeye anajiamini kwa sababu ana timu nzuri yenye mkusanyiko wa wachezaji wengi wa pale pale Burundi, kwa maana wazawa. So kwake yeye anajiamini na timu yake, na mimi pia namuunga mkono. Anakuja na takwimu za miaka iliyopita huko kwamba ameshawahi kufika finali ya CAF Champions League miaka mingi sana huko nyuma. Anakuja na takwimu ambazo anasema ashawahi kushiriki World Cup ya vijana Burundi huko miaka ya huko nyuma sana. Sio naelewa vizuri.
Yeah.
Burundi, timu ya Vital'O imezaliwa 1950 na kitu.
Yes.
Yanga 1930 na ngapi?
35.
35 huko. Sasa unaangalia umri wa Yanga na umri wa kikosi cha Vital'O ni mbingu na ardhi, lakini kilichopo tu ni kwamba watu wanaangalia current form. To me anachojaribu kisema Arsenal Bushuti ni kuipromote timu yake na yeye kufahamika, na of course amefahamika. Ukitaka kupata mileage hapa Tanzania, wewe provoke timu fulani. Sema tu Yanga tunaifunga goli 5, tuna timu bora, Yanga tunaondoa mashindanoni.
Nimeona hata kwenye page yao ya Instagram namba zimeongezeka.
Anaondoka. Watu wanaifuatilia. Amefanya PR na amesomea kwa level ya juu kabisa public relation, kwa maana PR. Anajua namna gani ya kupromote timu yake, namna gani ya kulinda brand ya timu yake. Leo Vital'O inazungumzwa Tanzania kuliko Yanga ambao wana mechi na Vital'O. Yaani Vital'O wamekuja kuteka hapa nchini, utafikiria ni wazawa tena. Kwa nini? Kwa sababu ya msemaji wao amejua namna ya kwenda na nyakati.
Yes.
Na Bongo watu wanapenda vitu vya hivyo, kwa maana watu wanapenda kuhype vitu ambavyo vina vitu vya kushangaza shangaza, vitu vya ajabu ajabu watu wanapenda. Lakini ukiangalia sasa, ukija kwenye uhalisia, brother, Young Africans kwa sasa sio timu ya kuiongelea juu juu.
wala sio timu ya kuichukulia poa hata kidogo. Mwanzo ndio kusema Yanga amejitafuta akajipata, sio mchezo. Yanga mpaka muda huu vilabu vingi Afrika ambavyo vinashiriki ligi ya mabingwa Afrika vinajiuliza maswali kwamba msimu huu utakuwaje. Vilabu ambavyo ni defending champions sasa hivi zinauliza maswali, kina Ahly huko, kina Esperance Sportive wanauliza hii Yanga inaenda wapi? Hawa Yanga hawajafanya kabisa pre-season. Wamekaa wiki moja Avic Town, wameenda kushiriki mashindano tournament fupi fupi Mpumalanga pale Afrika Kusini, wamecheza na Augsburg wakafungwa goli 2, si ndio? Kwa 1.
Yes, 2-1.
Angalia pia wamecheza na TS Galaxy wakashinda, wamecheza dhidi ya Kaizer Chiefs wameshinda goli 4 pale, wamechukua kombe la Toyota.
Yes.
Hao Yanga hawajafanya kabisa yani yale maandalizi proper, kwa maana kwamba wamekaa labda wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kama ambavyo Simba alikaa kule Ismailia, lakini ndani within a short period of time Young Africans wametengeneza timu yao na imekuwa tishio.
Yes.
Kila mchezaji aliyeingia pale amekuwa tishio kweli kweli. Kila mchezaji aliyeingia pale ameenda kufulfill majukumu ambayo anapewa na kocha wake. So to me Yanga sio timu ya kuiongelea juu juu. Maafisa habari tuwaache wazungumze kama maafisa habari, lakini ukija kwenye sayansi ya mpira Yanga wako by far dhidi ya Vital'O ya Burundi. Na hata ukiangalia kwa sasa current performance ya wachezaji wa Yanga na wale wa Vital'O ni mbali, kwa maana ni mbingu na ardhi. Lakini pia hata ligi yetu kwa sasa ina ubora mkubwa sana kuliko ligi yoyote Afrika Mashariki. Sio kwamba Burundi, kwa hesabu kuanzia Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ligi yetu ni top. Ligi ya Tanzania ukiangalia Afrika, ligi yetu inashika namba 6. Mwanzo tulikuwa namba 5, sio? Sasa hivi tuko namba 6. Tuliacha hadi Afrika Kusini mwanzo kabisa, lakini kwa sasa Afrika Kusini ndio wamekaa nafasi yetu ya 5, sisi tuko nafasi ya 6. Kwa hiyo hizi timu Simba na Yanga hizi zimechagiza pia mafanikio kuona namna gani pia timu hizi zinaendelea, ligi yetu inaendelea kuwa bora. So Yanga walivyo maintain tu kuwabakisha nyota wake muhimu, mfano Stephane Aziz Ki, Diarra amemwongezea hadi 2027, Pacome Zouzoua ndo anamdai na ndo amewaka kweli kweli, Khalid Aucho bado yuko pale, Muda bado yuko pale, Max Nzengeli yuko pale.
Yes.
Alafu ukiangalia wamekuja kumuongeza, wamemshusha Shadrack Boka ambaye wengi walikuwa wameanza kupata mashaka kwamba anaondoka Joyce Lomalisa.
Yes.
Lomalisa waziri wa maji anaondoka, nani atakuja kureplace hiyo nafasi? Tazama Yanga wameingia chimbo moja kwa moja wakaenda kumvuta mwamba anaitwa Shadrack Isaka Boka. Yule Boka sasa yeye ndo maji sasa. Unajua kuna waziri wa maji, maji yapi? Maji ndio Boka. Yanga ukiangalia katika eneo lao la ushambuliaji ndio eneo ambalo lilikuwa la changamoto. Amekuja Joseph Gede Gnadu ameshindwa kuonyesha kilicho bora. Wamekimbia, wamemsubiria Dube, amekamilisha mambo yake, yule pale amemvuta.
Yes.
Dube tangu aingie Yanga hakuna siku afungi.
Anaweka.
Yaani tangu aingie Yanga Afrika hakuna siku afungi. Anafunga tu. Sio anafunga, anafunga magoli makali. Alafu unamwangalia Dube, unaona ni kama vile alishakuwepo Yanga miaka 3 iliyopita. Kumbe kuna kitu anacho wale, ngoja tukajaribu kupimana nao. Kama wale walikuwa wameandaliwa dozi ya kutwa labda mara moja, unapiga asubuhi tu, pup, dawa yako ile. Sasa wamesababisha Yanga wachezaji wale wakatengeneze dozi ya kutwa mara tatu. Lazima umeze asubuhi, mchana na jioni. Sasa hiyo ni mbaya. Unaweza ukapata balaa kama ulikuwa umepewa dozi ya kufungwa goli 3. Sasa shangaa unapigwa goli 5, 6, 7 kawaida, kwa sababu wachezaji kwanza wanaingia kwa kauli ya kwa sababu Yanga unajua hawajawafuatilia wale Vital'O. Asilimia kubwa wachezaji wa Young Africans, hata kocha hajui sana mbinu na mifumo ya wale jamaa.
Yeah. Yes.
Sasa anawaandalia dozi ambayo pengine alikuwa anataka kupigana na nani? Lese labda na Mamelodi Sundowns.
Download, yes.
Wao wale Vital'O wanaandaliwa dozi ya Yanga ambao wangekuwa wanacheza na Mamelodi Sundowns au let's say labda na wale CR Belouizdad. Kwa hiyo wameingia kwenye balaa, yani wameingia kwenye tanuri la moto, mimi naweza kusema hivyo.
Huu mpira umekuwa na matukio mengi sana ya ajabu.
Ya kushangaza.
Yes. Na ndio maana wengi wanasema football ni history, football science na kadhalika. Tuliwahi kushuhudia Simba iliyokuwa bora ikatolewa na Udisongo, Simba ikatolewa na Galaxy, lakini Simba hawa hawa wakaenda kuwatoa mabingwa watetezi mwaka 2003, nazungumzia Zamalek. Kwa hiyo tunaamini kwenye football hakuna kitu ambacho hakiwezekani, na ndio maana kila siku kunakuwa na makampuni ya kubashiri. Wewe umekaa naye leo msemaji, mpaka anajiamini vile, haujajua chochote ambacho kipo nyuma, kwa sababu ni kweli kwenye makaratasi Young Africans ana possibility hata kama acheze mechi hata 8 ana uwezo wa kushinda mechi zote 8.
Kwake yeye anafanya kazi yake, as I said it before kwamba yeye anachofanya ni kazi yake.
Kuhype, lakini pia kuifanya pia kazi yake ya PR, kufanya pia ile Vital'O ifahamike, izungumzwe, ipate sponsors na nini. Na nimesikia habari kwamba Vital'O kuelekea hiyo mechi kuna makampuni yanataka kuidhamini kuelekea tu hiyo mechi dhidi ya Young Africans, na wanasema huenda wakatangaza ile mechi watu wakaingia free.
Masiala.
Kwamba kuna watu wameshaanza kutia mkono. Sasa ushtuki hapo.
Nimemkumbuka Mandonga.
Umemkumbuka. Sasa mara yule jamaa mwenyewe ameshaanza kupata endorsement leo. Arsene Bushuti bana amenionyesha tiketi yake ya ndege. Ametumiwa leo.
Anaenda wapi?
Mara tu baada ya kumwaga maneno, kukubalika sana mitandaoni, watu kumfurahia, katumiwa tiketi, ameambiwa bana ukishacheza tu, na yeye ameniambia nisiseme, lakini mimi naisema hapa.
Wewe friji lako sasa
Friji langu bovu. Yaani ukishacheza tu mechi yenu dhidi ya Yanga, naomba urudi haraka, kuna biashara tuje tuifanye Burundi. Kwa maana tayari ushaanza kupata hizo endorsement na nini. Lakini kule kwao na hapa tayari nchini ameshaanza kupata hizo endorsement. Kwa maana watu wanaji huyu ukimpa biashara yako inaweza ikaenda. Kwake yeye amefanikiwa kwa 100% kwa kile ambacho amekifanya. Tunakuja upande wa timu. Yeye ni msemaji, anacheza namba ngapi? Hana namba uwanjani, si ndio?
Acheze.
Yeye kwenye kupiga maneno kama Ahmed Ally. Ahmed ameongea mpaka watu wanahisi labda timu yake imechukua ubingwa. Lakini timu yake iko nafasi ya 3, si ndio?
Hadi mwezi.
Hapo watu wamefanikiwa. Lakini ukija kwenye uhalisia, Young Africans inafungwaje kwanza? Mimi najiuliza maswali, unajua. Kuna wakati mwandishi wa habari unatakiwa usionyeshe hisia.
Yes.
Lakini utakwepana na ukweli kweli? Yaani utakubali kukwepa ukweli kwenye media?
Ukweli.
Yaani unaongea kwenye channel kubwa kama hii Data Sports no blah blah, useme Yanga kwa hii Yanga eti uongopee watu kwamba Yanga inafungwa hii na Vital'O bana itafungwa goli 5, Yanga hii hamna kitu. Brother, hatuwezi kutumia MB za watu na bando la mtu kudanganya watu kwa ubora Yanga walionao leo hii waje watikiswe na Vital'O, ni kitu ambacho hakipo. Mimi mara nyingi waga naamua kujitoa tu, najitoa sadaka kwa ubora Yanga walionao, standard ambayo Yanga wameiseti kwa sasa.
Yeah. Yes.
Hakuna timu Afrika Mashariki ambayo itaenda kuitikisa Yanga. Sio Simba, sio Azam, sio nani. Hakuna timu ambayo ina huo ubavu wa kwenda kuitikisa Young Africans. Kwa sababu Yanga ukiwachokonoa tu ndio umewaharibu. Yaani Yanga ukimfunga tu umeharibu shughuli. Mfano, itokee tu labda Vital'O atangulie hiyo mechi ya Jumamosi, watangulie tu Vital'O, afu uone.
Kaisha.
Azam alijaribu kuwachokonoa. Gamondi akasema mimi ndo napenda pira nichokonoe. Majibu akayapata. Sio naelewa vizuri, na nikasema ili Vital'O wafanikiwe kuwasumbua Young Africans, wachukue ile mechi ya Azam na Yanga kama sample. Afu ile mechi waingie nao laboratory wakaangalie kwamba Azam hapa waliingiaje hapa? Waliingia na mfumo wa 3-4-3. Kwa maana waliweka mabeki watatu. Walivyoweka mabeki watatu, Pacome yuko wide, Azizi anasumbua kule, sijui nani anasumbua kule, sijui nani yuko kule. Wakawa wanapita kwenye upenyo, yani wanapenya kiurahisi.
Mashimo kibao.
Mashimo yako wazi. Ukishamkamata yule jamaa Diaby akajikongoni, watu washafunga. Kwa hiyo wao sasa inabidi waangalie. Okay, Yanga walikuwa wanacheza na mabeki wa, nani Azam walikuwa wanacheza na mabeki watatu. Sisi tunatia mabeki wetu wanne. Watatu kati, watatu wawili kati, wawili pembeni. Pale juu tunashindilia viungo hadi watatu. Shindilia viungo watatu, kiungo namba 6, namba 8, namba 10, wote wanacheza karibu karibu.
Namba 10.
Alafu tunacheza na forward huyu.
Mmoja.
Kazi moja yetu sisi ni ile kutupa tu mpira. Alafu watajuana huko mbele.
Yeye mwenyewe atajua afunge au asifunge.
Watajua huko mbele. Afunge asifunge. Yaani sisi tufanye kazi yetu moja. Kuhakikisha tunalinda. Tunalinda kweli kweli. Tena ikiwezekana tia viungo hadi wanne pale katikati. Yaani ukuta kweli kweli. Pacome akigusa watu wamefika mguuni. Azizi akifika watu wamemaliza. Ndio Yanga unaweza ukaishi nao vizuri. Yanga ukiwaachia wacheze mpira kaka, utapigwa goli nyingi sana na watashangaa hapo Vital'O, mabango yanaenda kubandikwa hapa Dar es Salaam 5 5 7.
7, 10.
Yaani unashangaa tu mabango yanaenda kubandikwa pale bup. Katika mechi ambayo inaweza nikaona ina kiama ya magoli mengi ni hii, kwa sababu Yanga hii ndio michuano yao ambao wanaitaka kwa sasa. Kwanza wameonja ladha kufika finali ya Confederation, kufika robo finali, kuna mpunga mrefu waliuvuta. Lakini sio tu mpunga, Yanga walijitangaza mbali sana. Leo wachezaji wengi wakubwa wanatamani kwenda kucheza Yanga. Kwa nini? Ni namna ambavyo wameseti hiyo standard yao, hiyo class ya wachezaji wao wa Young Africans. Kila mchezaji akiwa nje sasa hivi akiulizwa kwamba unataka kucheza timu gani Tanzania, anasema Yanga.
Yanga.
Kwa nini? Kwanza ana uhakika domestic trophies, hii kupata kombe za ndani, kufika hatua kubwa kwenye michuano, utulivu uliopo. Yanga wana utulivu sasa hivi, hakuna kelele.
Lakini ukienda kwenye vilabu vingine bado utulivu hakuna sasa hivi. Mara huyu anatafuta striker, mara huyu sijui kipa kavunjika, mara huyu sijui nini, bado utulivu hakuna.
Hujakaa sawa.
Sasa mbombo ngafu.
Mbona fika mbali? Mbona kama kuna timu nahitaji hapa?
Mbombo ngafu. Kwa hiyo utulivu ndio kitu kinamata. Kwa hiyo Young Africans na wapo ushindi kwenye mechi ya kwanza na wapo ushindi kwenye mechi ya pili. Na hawa Vital'O wakisinzia tu kidogo kaka, wanaokota goli 5 hadi 7 kwenye nyavu. Nasema mimi nawaambia ili wajiandae vizuri, kwa sababu hii video wanaenda kuiangalia na wamesubscribe.
Yeah.
Yaani wamesubscribe pale sasa hivi.
Data Sport.
Data Sport wamesubscribe vizuri kabisa. Ameniambia Bushuti amesubscribe Data Sport, yule semaji, na anaangalia sasa hivi. Urafiki wangu mimi na yeye leo unaishia hapa.
Ushamkataa.
Nikitoka hapa ataniambia, atanipigia tu kwamba sasa wewe baba tumeongea vizuri, mbona umeenda kunikanyagia mafuta? No, sio kanyagia. Brother, Friji Bovu inaongea uhalisia, inaongea ukweli. Yanga wameseti standard baba yangu. Yanga na Vital'O ni mbingu na ardhi. Mbingu?
Na ardhi.
Wewe angalia Djigui Diarra yule. Ndio kocha alafu ndio mchezaji. Anapiga pasi zinafika, footwork yake.
Anadaka, anaelekeza, ana assist.
Anadaka, anaelekeza, ana assist mtu huyo. Chadrack Boka Mangati aka wanaitwa Wasandawe wale. Mtu anakimbia vile kama mshale, anapiga cross afu anahakikisha. Alafu kuna Khalid Aucho yuko vizuri, yuko fiti yule, hajapata majeraha. Unataka ufanye nini wewe?
Sio mchezo.
Alafu kule kuna Dube kule juu, bado kuna Chama, sio kuna Ziki, kuna Pacome, kuna Duke Abuya. Yaani wachezaji wako sabu na walioko ndani hakuna utofauti. Hii Yanga imejitafuta brother, imejipata. Kwa hiyo kibongo bongo na East Africa bado sana kwa kulinganisha Yanga na timu zingine ni bado. Zingine zinajitengenezea, zinajitafuta. Ikifika muda unaweza kaanza kulinganisha Yanga na hizi timu zingine. Kwa maana Simba sasa hivi wao wenyewe wamekubali. Kwa sababu Simba ndo giant hapa. Sasa Simba huyo kapigwa goli moja na Yanga kashangilia. Uogopi? Yaani Simba wamefungwa goli hili wakashangilia, semaji anaita waandishi.
Moja.
Semaji anapita barabarani, waandishi, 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 waandishi
Ah, hiyo bwana, hiyo mechi ya nani bwana?
ya APR. Sasa yeye mwenyewe kashangilia, amekuja kupost kwenye page yake anasema, oh, mmeona Vira? Simba imerudi. Ubaya ubwela ndo huu. Goli wamepigwa. Sio wao wameshinda, wao ndo wamepigwa. Kwa hiyo ujue standard Yanga walio set ni level nyingine kabisa. So hii mechi tamu itavutia. Namna ambavyo wamechagiza Aserebu shuti wa Vital'O nimefurahi kwa sababu ime hype na mashabiki wataenda uwanjani. Mechi ya kwanza naamini kama itakuwa na kiingilio Vital'O watajaza sana pale Chamazi kwa sababu ya semaji lao Aserebu shuti, namna ambavyo ameweza kuipromote ile mechi na ameweza kuwashawishi kwamba Vital'O ana kitu cha kupambana na Yanga Afrika. So tu mimi nampa heko. Kazi yake amefanya vizuri na kuna namna wasemaji wetu pia wanapaswa kuiga.
Kuiga.
Kuna timu zimekuja hapa kina El Hilal Omdurman wameinvest kweli kweli, lakini wanakuja hapa mjini watu hawajui kama El Hilal wapo.
Kama
Watu hawajui kama El Hilal wapo. Walikuja Zalani hapa wakala wakachukua goli zao sijui 10 na ngapi hapa. Watu hawajui kama Zalani wako. Walikuja hapa wale jamaa Asas ya Djibouti.
Wale sijui hata alikuja vipi wale.
Watu hawajui kama kuna Asas. Kwanza watu wanajiuliza ni Asas yale au Asas gani? Kuna timu zimekuja hapa watu hawajui, lakini Mwamba leo amepromote Vital'O leo inajulikana.
Sasa David,
So Arsenal Bushuti, saluti kwake.
hapa ofisini kwetu ghorofa ya juu kuna kidumu cha Kipsil Finish PVA.
Ndio.
Nafikiri kama sio kwako, ila kuna sehemu umeona ukuta kama unabanduka rangi hivi, ukuta unakuwa na fungus, sehemu kuna vuja hivi, umeona eh?
Nimeona hiyo.
Sasa dawa ipo.
Dawa ipo.
Dawa ipo.
Ndio.
Inaitwa Kipsil Finish PVA.
Ndio.
Hiyo ni ipo mfumo wa maji kimiminika, unachanganya na cement hivi, alafu unaenda unapaka pale, alafu inakuwa mambo yapo safi.
Ndio. Ndio.
Yaani kama wewe labda una fungus alafu unaenda unapaka dawa, mambo yanakuwa sawa.
Naomba nani mtandaoni wanapatikanaje mtandao?
Au bwana, namba yao ya simu ile pale, Odo Nuru kaiweka pale.
Namba iko chini ya. Ngwani.
Chukua namba hiyo hapo, wasiliana nao.
Naomba niandike kabisa kabla sijaondoka.
Lakini mimi nakupa ofa. Kama Yanga wakifunga goli kuanzia 5 kwenda juu, njoo chukue dumu moja.
Goli 5 kwenda juu. Yaani ukishamfunga tu Vital'O 5.
Wewe njoo chukue dumu lako.
Na ule kweli dumu moja.
Dumu moja nakupea.
Ha? Sema pale.
Bwana, Young Africans na Vital'O, game ya kwanza. Goli zikifika kuanzia 5 na kuendelea, Friji Bovu anakuja kuchukua dumu la Kipsil Finish PVA.
Nimebeba hiyo. Oya Dube, nataka hiyo dumu mwanangu. Chama na wewe ufunge baba, nataka hilo dumu mimi nikaue fungus ya ukutani. Unasikia vizuri bwana? Aziki piga. Pacome piga.
Of course sisi hivi ni wazalendo. Vita alopiga tu. Mimi nataka dumu hilo.
Dumu lipo.
Dumu la nini?
Kipsil finish PVA.
Naona watanijibu mapema sana, nakuja kubeba hilo ndoo.
Yeah.
Usiponipa nakuja kusema mimi friji langu bovu.
Awe ipo.
Napeleka namba rahisi.
Chukua namba hiyo hapo.
Na mtazamaji pia anapaswa kuchukua hiyo namba.
Yes, na mtazamaji wa Data Sports TV, chukua namba hapo chini, wasiliana nao ili na wewe miongoni mwa wale ambao wanafaidika na Kipsil Finish PVA.
Sawa sawa.
Nilikuwa naye David Pasco Friji Bovu, mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni yule yule siku zote Odo Nuru. Bye bye.